Rais Uhuru Kenyatta hii leo ameliongoza taifa kwa sikukuu ya Madaraka katika kaunti ya Kisumu huku akiizomea idara ya mahakama kufuatia baadhi ya maamuzi yake. Rais alikosoa uamuzi wa majaji watano kuhusiana na mchakato wa BBI akisema umekatiza tamaa ya Wakenya kubadili mengi. Na kama anavyotueleza Stephen Letoo kutoka Kisumu, siasa za uchaguzi pia hazikukosekana.
Maadhimisho ya 58 ya sikukuu ya Madaraka Day katika kaunti ya Kisumu yamejiri wakati ambapo nyuzi joto za kisiasa nchini zinapanda kufuatia uamuzi wa majaji watano wa mahakama kuu kuwa mchakato wa BBI ulikiuka sheria na haupaswi kuendelea. Rais Kenyatta katika hotuba yake akikosoa na kusimanga uamuzi huo.
Then there are questions the judiciary would have asked. If we indeed were at a constitutional moment, is a decision against BBI a decision in support of the status quo? If BBI were to be stopped, who carries the burden of choice? On whose shoulders will ethnic majoritarianism rest? And who will carry the burden of losing 30% of our national budget every 5 years due to the toxic politics that BBI sought to resolve?
Rais Kenyatta akiongeza kuwa mchakato wa BBI ulikuwa wa Wakenya zaidi ya milioni 3 waliotia sahihi zao kwenye mswada huo wa kurekebisha katiba na kutaja hatua ya mahakama kuu kuwa hujuma kubwa kwa Wanjiku.
The judiciary would have asked itself another question. Can Kenya truly be a democracy if the people are denied the opportunity to express their sovereign and supreme choice at the ballot box on the basis of elevating technicalities over the overriding objectives of the law?
Rais Kenyatta akidondoa sababu za kupeleka malalamishi yake hadi mahakama ya upeo, huku wakereketwa wa BBI wakipanga kikosi cha mawakili watakaowasimamia kukata rufaa.
As a consequence of 2017, we initiated, together with millions of Kenyans, the BBI process that was meant to build bridges and create inclusive politics and end ethnic majoritarianism. If the court had subjected its decision to stop BBI to a cost-benefit analysis, in other words, if it had considered the burden of choice.
Sasa tunasema tunataka tu mwanzo mpya, yale ambayo mmeanza. Hii mwanzo ni kwanza kuunganisha Wakenya wawe kama kitu kimoja. Bila hiyo hakuna maendeleo. Na hiyo ndio maana ya handshake ambayo tulifanya mimi na wewe.
That a government that delivers brings the country together.
Baadhi ya masuala yaliyochipuka katika hafla ya leo ni cheche za chuki za wanasiasa kila taifa linapoelekea kwenye uchaguzi. Rais Kenyatta akiwataka viongozi wa kisiasa kubadilisha mtindo wa kisiasa nchini.
This congregation here today is also a celebration of the handshake, a new political normal that not only embraces competition, but also encourages reconciliation and the healing of wounds, irregardless of how fierce the competition was.
Wanasema kuwa ulimi hauna mfupa na ndio maana ukiteleza hautasikia maumivu. Na ndio maana Rais Uhuru Kenyatta amewaonya wanasiasa dhidi ya kutoa matamshi ya chuki huku taifa linapojiandaa kwa uchaguzi mkuu mwaka ujao. Stephen Letoo, runinga ya Citizen, kutoka uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta, kaunti ya Kisumu.